Habari ya saa hizi Dr. Bernard?
Salama, mambo vipi?
Hatimaye tumerudi tena katika vipindi vyetu.
Yes.
Hongera kwa kuweza kuendelea na vipindi.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Sasa leo tuna kitu ambacho au niseme topic ambayo katika TikTok umekuwa unaulizwa na wadau tofauti pamoja na katika social media nyingine. Kuna neno linaitwa PID. Kwa mtu ambaye kwa mazingira ya hospitali hata mtaani utasikia naumwa na sehemu ya kiuno, naumwa na sehemu ya chini ya kitovu, naumwa na hapa na pale. Kwa mwanamke PID ni neno ambalo liko kwenye midomoni kwa watu wa afya na wanajamii. Sasa neno PID limejengeka, unakuta kila mtu PID, mpaka una mtu unamsikia nimeugua PID kwa muda mrefu. Sasa leo natamani watu waeleweshe, uwaambie nini PID. Hata mtu akilisikia masikioni rahisi kwenye akili yake kujengeka na kujua nini nasumbuliwa nacho.
Sasa nashukuru kwanza hongera na wewe.
Asante.
Naona maisha matamu.
Namshukuru Mungu.
Safi sana. Okay, sasa kwenye upande wa tatizo hili ambalo tunasema ni PID, kama wanavyosema jamii, watu wa afya wanalitamka sana na sababu kuu ambapo nafikiri mpaka limekuja hapa kulizungumzia katika meza hii ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tafsiri yake inavyochukuliwa.
Sahihi.
Kwa hiyo PID kwa ujumla ni kwamba ni infection au ni maambukizi yanahusisha mfuko wa uzazi, sio shingo ya uzazi, kuanzia kwenye mfuko wa uzazi, mirija, kwenye mifuko ya mayai na maeneo ambayo yanazunguka ule mfuko wa uzazi. Kwa kirefu PID inaitwa pelvic inflammatory disease. Kwa ni ugonjwa ambao unapatikana pale ambapo bakteria wanapanda kutoka kwenye uke au shingo ya uzazi kwenda juu kwenye mfumo wa uzazi wenyewe ambao ni nyumba ya mtoto na mirija na mifuko ya mayai pamoja na maeneo ambayo yanazunguka mfumo huo wa uzazi.
Okay, hebu niweke wazi kidogo. Hayo maambukizo ambayo yanaingia kwenye mfuko wa uzazi, mirija ya uzazi, kwa ufupi mfumo wote wa uzazi wa mwanamke.
Ndio.
Je, haya maambukizi ni ya ndani au yanatoka nje?
Okay.
Yeah.
Jinsi ambavyo binadamu tumeumbwa au wanawake wameumbwa, kuna njia ambayo ni nyepesi mtu kuweza kupata tatizo hili la PID. Sawa, ambapo tunasema kwamba njia hii au kiurahisi ni kwamba tatizo hili linapatikana pale ambapo wadudu ambao wanasababishwa kwa njia ya kujamiana, namaanisha magonjwa ya zinaa, au wadudu wako wenyewe wa mwilini ukeni, sawa, ambapo labda wamekuwa katika kiwango cha juu, sawa, mwisho wa siku sasa wakapanda kuweza kufika maeneo ya juu ya mfumo wa uzazi. Lakini ukija kuangalia vitu hasa ambavyo vinasababisha hii PID, ukiangalia hata vitu ambavyo vimerekodiwa sana sana ni magonjwa ya zinaa. Ndio maana unajikuta kwamba watu wengi sana wanaposema PID, ili neno tu linaweza likaleta shida kwenye familia, kwa sababu watu wanajua kabisa kwamba kama hii tatizo limetokana na masuala ya kujamiana, sasa mke wangu amepataje? Je, inamaanisha mimi nimetoka? Hapana, mke wangu ametoka na vitu kama hivyo.
Okay. Kwenye hapo ulipoelezea kwamba mara nyingi inahusishwa na magonjwa ambukizi ya kujamiana, lakini je, kuna yale ambayo umesema mwenyewe ya ndani? Je, ni asilimia ngapi ili kuweka wazi? Ndio kama wanavyosema kuna ndoa ya mke na mume, rahisi kujajiana. Mimi na mke mmoja, mume na mume ana mke mmoja, ambao wanasema ni non polygamy. Na kuna wale polygamy ambaye ana mke mmoja, ana mume mmoja na wake wanne, lakini still pengine mmoja tu akawa naye, anaweza akamwambia wengine hawana. Kwa nataka hiyo unitajie asilimia ngapi inaweza kusababisha ili kujua kwamba hata yule mwanamke labda alopata sio kwa sababu ya magonjwa ya zinaa, bali ni labda na internal growth ya labda certain nini bacteria au vipi. Hebu na hii kidogo igusie, kwa sababu mara nyingi kwenye jamii panapotokea tatizo huwa tunapenda kwenda upande hasi na sio chanya.
Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba unaposema kwamba vitu yani matatizo haya yanatokea ndani, inamaanisha kwamba mfano kwa kuna watu ambao wao labda wanafanya vitu tofauti. Mfano naweza nikasema kwamba kuna watu ambao wanaweka vitu ambavyo si vya kuweka maeneo ya uke. Kuna wale ambao labda wana tabia ya kujisafisha ndani kwa vitu tofauti. Kuna watu ambao wanafanyiwa procedure, mfano labda mtu mwingine labda kasafishwa mimba au mimba ameitoa mimba, umeshanielewa eh? Au mtu mwingine ana shida tofauti ambao alihitaji kufanyiwa procedure ambao labda inagusa shingo ya uzazi. Bahati mbaya walikuwa hawajafanya katika hali ya usafi, wale bakteria mwisho wa siku wakapanda kwenye mfumo wa uzazi. Kuna vitu vingine, mfano mtu anaweza akawekewa vile vitanzi ambavyo tunasema kama ni vya uzazi wa mpango, lakini kama mazingira hayakuwa mazuri, hajaandaliwa vizuri mwanamke, basi unaweza kujikuta kwamba bakteria wakapanda wakasababisha infection ya PID. Yeah. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni chini ya 5% kwa sababu mara nyingi hata jinsi ya kudiagnose, jinsi ya kutambua kwamba mtu ana PID, mara nyingi maabara ikisha, yani vipimo vikishaenda maabara, wao wanaangalia tu yale magonjwa ya zinaa. Kama hauna, inamaanisha wanatumia njia nyingine au tunaita modality nyingine ya kuweza kusema kwamba unaweza ukawa na PID, lakini wadudu waliosababisha sio wale ambao ni wanasababisha magonjwa ya zinaa. Umeona eh? Kwa hiyo hata kama mtu labda ana polygamy, ana wake watatu wanne, sawa, haina maana kwamba akitoka hapa akienda kule naye atapeleka hiyo tatizo, lakini inawezekana kama mtu amepata PID kwa sababu ya wadudu ambao wale wa magonjwa ya zinaa, yes, Basi unaweza ukapeleka kwa watu wengine.
Sexual transmitted disease.
Yes. Kwa hiyo ishu nyingine ambapo labda ningeweza kusema kuna ishu za masuala ya usafi. Unajua hata kama tunazungumza swala la usafi labda wakati wa kushiriki na vitu kama hivyo, unaweza kujikuta kwamba unaweza kukuta watu wanapata infection kwa sababu ya kushiriki. Inamaanisha mtu anaweza akagusa sehemu nyingine wakaenda mbele, mwisho wa siku kajikuta wanatoa wadudu ambao wanaitwa E. coli. Mara nyingi pia wako notorious sana kwenye kusababisha infection. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye ishu ya usafi pia. Yes.
Okay, tukiongelea ishu ya usafi unamaanisha usafi wa juu, maana kuna watu warembo, au unamaanisha usafi wa ndani? Unajua usafi ni kitu ambacho ni kipana. Mwingine anaona looking good outside, au unamaanisha kwamba usafi wa sehemu za siri, yani unamaanisha hiyo?
Yes, nafikiri ni kujitahidi kuwa wasafi maeneo ya siri, ndio nachomaanisha.
Nadhani kuna siku pia tuiweke topic njia sahihi ya kutoa pedi na njia sahihi ya kusafisha. Maana kuna changanya. Tuendelee na topic yetu ya PID. Tukiongelea PID umesema kwamba inaweza ikasababishwa na vitu vya kuingiza ukeni, ambao mara nyingi kwa watoto wa kike hasa sisi wa pwani huwa tunafundwa kwamba eka ABCD. Na nadhani changamoto hizo unaenda na unazipata kliniki. Hebu waambie kwamba wakati unajaribu kuilinda ndoa yako, nini athari yake ukipata hizi PID mara kwa mara? Unakuwa treated, unafanya tena vitu ambavyo kungu amekwambia au somo tunaita amekwambia, halafu unarejea tena na tena. Hebu sema kwa kiufupi tu effect yake nini kupata hizi recurrent au maradhi rejea rejea PID?
Yeah. Okay. Kwa hiyo changamoto au matatizo ambayo yanaweza yakatokeza pale ambapo unapata tatizo hili la PID mara kwa mara. Mojawapo kwa wale ambao mimi nimewatendi kliniki, unaweza kujikuta kwamba watu wanaoangalia labda mirija wanakuta mirija imeshaziba. Inamaanisha kwamba tatizo hili linaweza likasababisha mirija ya uzazi kuziba. Na pia ukiacha mirija kuziba, linaweza pia kusababisha changamoto au makovu ndani ya mfuko wa uzazi. Inamaanisha unapopata kovu ndani ya mfuko wa uzazi, unapunguza nafasi ya mwanamke ile mimba hata kama imeshatungwa, sehemu ya kwenda kujipachika inakuwa ni shida. Kingine ni kwamba
Samani, hapo kwenye sehemu ya kujipachika au ndo pale tunapopata ectopic.
Ukiwa na PID pia unaweza ukapata ectopic
ambao ni mimba zinazotunga nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo hiyo recurrent ya PID inaweza kapelekea mtu akatunga mimba nje ya mfuko wa uzazi.
Yes.
Kwa hiyo ni moja ya hasara yake ya kutoitibu au kutozingatia masharti baada ya kupona.
Yes.
Okay, tuendelee.
Yes. Kwa hiyo hiyo ambapo nimesema kwamba mimba inashindwa kujishikiza, inamaanisha Mimba mara nyingi zinatungwa kwenye mirija, baada ya hapo zinakuja kukua ndani ya mfuko wa uzazi. Lakini mfuko wa uzazi kama una makovu, inamaanisha kwamba kutakuwa hakuna eneo au sehemu ambayo ina afya ile mimba iende kujishikiza ikaoteshe mizizi ndani yake, na baada ya hapo kuweza kufanya nini? Kukua.
Kukua.
Unajikuta kwamba mtu anapata mimba lakini hajui kama anapata mimba, mwisho wa siku inatoka. Sawa. Na kingine ni kwamba unapopata hii hali ya kujirejea mara kwa mara, sasa ndio sometimes inaleta sana frustration kwa sababu mambo mengine ya kifamilia yanakuwa hayaendi vizuri. Mfano issue za kushiriki, mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kule kunogesha kunaleta madhara kuto kunoga sasa.
Yes.
Okay, tuendelee sasa. Okay, mi nitajuaje kama sasa hivi nina PID? Dalili zake ziko vipi ili niweze kutofautisha kati ya PID na nikipata magonjwa mengine?
Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunapozungumzia dalili za PID kuna vitu viwili hapa lazima niviseme. Kwanza, kuna watu ambao hawana dalili. Sawa. Hiyo ndio grupu la kwanza. Grupu la pili, kuna watu wenye dalili. Sasa kwa wale ambao hawana dalili, nikianza na hao, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hawa ni wale watu ambao wanaweza wakaja clinic, labda wameshindwa kupata watoto kwa kipindi kirefu, labda miaka 3, 5, 10, sawa. Kwa hiyo kwa sababu huyu mtu alikuwa hana maumivu ya tumbo, yani maisha yanaenda vizuri kabisa. Lakini mwisho wa siku unapokuja sasa kufanya vipimo, mfano kuangalia vipimo vya mirija, unakuta mirija imeziba. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ambacho mara nyingi tuna suspect kama madaktari, mirija inapokuwa imeziba, tunasema kwamba huyu mtu alikuwa na tatizo, inawezekana PID ikawa ni chanzo kikubwa cha tatizo lake. Sawa. Lakini sasa kwa wale watu ambao wana dalili, wengi wanakuwa na maumivu ya tumbo la chini, sawa. Maumivu hayo ni ya muda mrefu, sawa. Lakini maumivu hayo yanakuwa yanaweza yakawa yanaambatana na mtu kuwa na homa, sawa. Muda mwingine watu wanaweza wakawa wanapata changamoto ya kupata maumivu wakati wa period, na watu hao wanaweza kujikuta kabla ya hapo walikuwa hawana maumivu, lakini labda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili baadaye wakaanza kupata maumivu. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanapata maumivu kipindi cha period, sawa. Na kuna watu ambao tunasema kwamba wao hata kama wakishiriki, tunasema hivyo, wao wakishiriki, tunasema aina zote za mikao, wao wanakuwa wanapata maumivu.
Maumivu.
Sasa kuna wale watu ambao wanasema kuna mkao fulani mtu anaweza kupata maumivu. Sasa hii haina mkao fulani, hii ni mikao yote. Na wale watu ambao labda walikuwa hawana tatizo hili la kupata maumivu wakati wa kushiriki na baadaye wakaanza kupata maumivu baada ya wakati wa kushiriki, jua kabisa kwamba maumivu yanakuwa ni mikao yote, jua kabisa inawezekana, inawezekana. Hili neno inawezekana ni kitu cha kuzingatia, kwa sababu umesema tuweze kuangalia tutawezaje kutofautisha na magonjwa mengine. Kuna tatizo linaitwa endometriosis. Ni tatizo ambalo pia linashabiana sana na PID, pelvic inflammatory disease. Tatizo hili uzuri wake, utofauti wake ni kwamba PID ukitibu ukafuata masharti, changamoto zinaisha. Kama ulikuwa unapata maumivu wakati wa kushiriki, yanapungua. Kama labda ulikuwa unapata maumivu wakati wa period, yanapungua. Lakini endometriosis, kama ulikuwa unapata maumivu wakati wa kushiriki, itaendelea, maumivu hayo yataendelea. Kama ulikuwa unapata maumivu wakati wa period, maumivu hayo yataendelea. Ndio maana watu wanachanganya sana. Watu wengi ambao wanatibiwa na antibiotics nyingi mara kwa mara ni hao watu wanaweza kujikuta wana endometriosis
na sio PID.
Kwa hiyo unajikuta mtu anatibu kitu kimoja, anapiga bakteria, lakini tatizo sio bakteria, tatizo ni jingine ambalo hili halitibiki kwa antibiotics.
Kwa hiyo ndo mwisho wa siku nakuja kupata resistance antibiotics.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umetufunulia kwenye hizo dalili na uzuri tumeenda mpaka kwenye endometriosis ambayo pia kuna siku tuidiscuss kwa sababu wako watu ambao ni wahanga wa hilo tatizo na wako walioona katika social media ambao mwisho wa siku wakafanikiwa kupata watoto na wengine zimewatesa zaidi wakafight, wako walowin pia. Kwa hiyo kuna siku tutaiweka. Twende kwenye PID. PID kama nilivyokuambia kwenye jamii iko midomoni sana, lakini pia nishakuta hii diagnosis ya PID amewahi kupewa mtoto mdogo around 11 mpaka 12 years. Kwa hiyo kwa haraka haraka mzazi hataweza kujua kwamba ni hygiene. Yeye atajua kwamba mwanangu ameanza vitu tofauti. Nadhani Dr. Bernard hapa tuweke wazi kwenye riski kwamba kwa yani rika gani ambao sana wanaathirika na hizi, kwa sababu PID ni pana mpaka umeniletea stori za mikao hapa kidogo nimeshtuka. Haina shida, hiyo topic tutaiongea, lakini tuje hapa kwenye mtoto. Kwa hiyo mimi na mtoto wangu wa kike binti, sawa, nitamwombea Mungu huku kwingine asifike mpaka umri wake, lakini hapa kwenye hygiene hapa namsaidiaje? Au lazima tu nikiona hizo dalili nimlete hospitali au nifanyeje? Labda anywe maji sana? Okay, hygiene, but hebu nieleweshe, nimkinge mwanangu tokea akiwa mdogo kama mnavyokinga na maradhi mengine kama hiyo cervix cancer, siku hizi mnatoa chanjo, lakini je, kwenye PID, I want to protect my baby girl, kitu gani nifanye kama mama?
Yeah. Sasa mimi napenda kutofautiana kidogo na baadhi ya wahudumu kwa sababu tunaposema kwamba PID ni tatizo linalotokea kutokana na infection ambayo iko ukeni na kupanda kwenye shingo ya uzazi na kwenda juu. Mtoto wa miaka 11, 12 kweli anaweza akapata, lakini kama kutakuwa kuna jambo ambalo limeendelea, aidha kuna infection fulani ambayo ni hatarishi ambayo labda ameipata kwa njia yoyote ile, sawa eh? Lakini kwa watoto ni ngumu sana kusema kwamba mtoto ana PID. Na ishu nyingine ni kwamba kwa nini tunapelekea mpaka tunasema watoto wana PID? Ni kwa sababu watoto hawa ambao wa hilo rika miaka 11, 12, kwanza wanakuwa wameshaanza kuona period, lakini pia na sehemu zao za uke zimeshaanza kutengeneza majimaji ambayo ni kama fungal infection, ambapo mtu yoyote au binti au msichana yoyote anaweza kupata. Sasa wengi wakiona ile hali wanaambiwa kwamba
ana PID.
Ana PID.
Kwa pengine hygiene.
Yes, haina maana kwamba ukiwa na hizo fungal infection ni PID. Sawa, na watoto sasa hivi ndio wana face hilo tatizo. Ishu nyingine ni kwamba watu wanaofanya ultrasound, wanapofanya ultrasound mara nyingi wao wanakuta kuna majimaji fulani ambayo tuna tumboni lazima yawepo.
Kwa wana misdiagnose na PID.
Wana lebo vibaya hawa watu kwamba wao wana PID, lakini PID mpaka uweze kuitambua ni changamoto. Wale wanakuja na dalili kuweza kusema kweli hii ni PID ni changamoto. Kwanza lazima ufanyie examination. Examination inamaanisha kwamba lazima uangalie ndani ya uke, uchezeshe ile shingo ya uzazi. Kuna kitu kinaitwa cervical excitation test au cervical tenderness, akipata maumivu. Alafu pia kuna kukandamiza juu ya tumbo kuweza kuona kama anapata maumivu. Hivyo vitu vyote nia ni kuhakikisha kwamba huyo mtu ana PID. Yaani PID huhakikishi kwa ultrasound.
Mbona jamii inakuwa rahisi kusema kama kununua pipi dukani? Na unachoniambia it means kwamba you can't only treat kwa kutumia sign and symptoms, kwamba dalili na vile vinavyoonyesha kwa mgonjwa. Badala yake kunatakiwa hivyo, yani viashiria tiba lazima vifanyike, kwamba hivyo kupima hizo tenderness, kupima kila kitu, lakini kwa mtaani ni kama pipi ya dukani kwamba una hivi, hiyo ni PID, kanunue antibiotics.
Yeah. Ndio maana ninapenda kusisitizia yani ndugu zetu ambao ni wanawake wasiende kwa watu wanaofanya ultrasound wakaambiwa tu PID.
wakataka diagnosis.
Kwanza mtu ambaye anafanya ultrasound yeye hayuko katika position ya kukwambia wewe una PID, kwa sababu aliyokuchukua history ni mwingine na anajua amefanya examination.
ni mwingine,
Ukienda kwenye ultrasound ni kuconfirm kama kuna kitu fulani, sawa, lakini haina maana ukienda tu kwenye ultrasound ukakuta hayo maji maji tayari ni PID.
Tunashukuru kwa hilo. Kwa kweli ni somo refu, ijapokuwa hatuwezi kulimaliza lote, lakini daktari, unashauri kitu gani kwamba okay, nimeshaona hizo dalili, nimekuja hospitali, napata tiba siku ile ile, au ndo mpaka nifanyiwe culture, vipimo hichi na hichi na hichi? Nahitaji kujua ili na mwingine aliokuwa nyumbani hata akienda sehemu ajue kwamba hapa nimeenda sehemu sahihi, kwa sababu vile ambavyo Dr. Bernard amevisema na hivi ninavyofanyiwa hakuna tofauti. Au kwa sasa hivi kwa sababu kuna utandawazi, akisikia anaweza akamwambia daktari, ningependelea ukiadi na kipimo hichi kwa sababu niliwahi kumsikia daktari wangu. Kwa hiyo unashauri kwamba ile siku moja inatosha, au akiambiwa ongoing treatment akubali? Hebu tuelezee kidogo.
Yeah. Kwa hiyo asante kwanza kwa swali zuri sana. Kwa hiyo kwenye upande wa vipimo hakuna kitu kigumu kukipima kuweza kujua kwa kutumia maabara kama PID. Itakuwa vyepesi kupima kama utakuwa unaweza kupima magonjwa ya zinaa na ukayakuta, utasema basi, utasema hiki ni chanzo. Lakini kwa wagonjwa wengi ambao wanakuwa na tatizo hili au wameambiwa na tatizo hili, ukipima damu, ukipima majimaji ya ukeni, unajikuta kwamba hawana wale bakteria ambao ni hatarishi. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine watu wanaishia kutibu kwa dalili. Umeshanielewa? Na dalili hizo lazima zihakikishwe na daktari kwa njia ya kufanyiwa examination, kuandaliwa. Ndio maana kuna watu wanaambiwa, wanasema kwamba nimeenda mahali fulani, nimewekewa mdomo wa bata na nini. Ile nia ya kufanya vile ni kuhakikisha kila jambo linaangaliwa na linachukuliwa hatua kutokana na vile ambavyo umefanya. Kwa hiyo cha kwanza watu lazima waangalie magonjwa ya zinaa. Hiyo namba moja. Namba mbili, baada ya kuangaliwa maeneo ya uke, lazima majimaji yale ya ukeni tunaita high vaginal swab ichukuliwe. Tatu, mfano kama mtu akionekana sasa kwenye shingo ya uzazi kuna dalili fulani ya infection, anatakiwa afanyiwe kipimo. Sometimes tunafanya kipimo kinaitwa pap smear. Pap smear kinasaidia pia kuweza kuangalia kama kuna dalili za saratani kwenye shingo ya uzazi, lakini pia wanaweza kurekodi kama kuna kitu kinaitwa inflammatory process kwenye shingo ya uzazi. Sawa. Kwa sababu baada ya hapo sasa vipimo vingine vyote haviwezi kuingia ndani ya mfuko wa uzazi. Sawa. Lakini sasa kwa mtu ambaye anakuja labda ana homa, joto liko juu, kuna vipimo vya damu ambavyo tunasema haviko specific, vinaonyesha tu kwamba huyu mtu ana inflammation, yani ana process ya infection, lakini haiko specific kusema hii ni PID. Sawa. Lakini huyu mtu anaweza akawa guided, akaongozwa na jinsi alivyochukua historia na jinsi alivyofanya assessment, ndio akaongozwa sasa, hebu tu confirm tu labda na kufanya vipimo fulani. Lakini majority au kwa wengi wao vipimo unajikuta kwamba vinakuja ni negative.
Tunashukuru kwa kweli, maana ni topic ndefu inayotesa watu. Niombe kama naona kama muda umekwenda, lakini naomba nikuulize swali. Je, kwa yule ambaye amewahi kuja hospitali na imani haiko kwenye risk sana kupata infertility, right?
Yeah, ukipata PID na ukatibiwa, basi chance ya kupata kushindwa kupata mtoto inapungua. Yes.
Na je, umetaja sana katika kila hatua unaogusia PID umekuwa ukitaji sexual transmitted disease kama HIV ni sexual transmitted disease. Kwa hiyo sasa, je, nikiwa HIV positive tuseme, na zile dalili ninazo kwamba za homa kali, maumivu chini ya kitovu, kusikia maumivu kama ya period ambayo ni endelevu. Kwa hiyo naweza nikawa na HIV alafu na PID, si ndio?
Yes.
Lakini kuwa na PID sio lazima kuwa na HIV.
Swadakta.
Kwa hiyo ni vyema tu kwenda katika sehemu ya tiba ukaweza kupata tiba sahihi.
Sahihi.
Okay, nadhani wanajamii wameshaanza kuelewa nini maana PID.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Nikutakie usiku mwema.
Asante.